Alright, hello Tanzania. Naitwa Calvin na hii ni Kunguge TV Online na tuko live kutoka Morogoro, Tanzania. So this time around bado tupo eneo la katikati ya mji wa Morogoro na tunaangazia habari mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu sisi kama Watanzania ambao tunaishi maisha ya kawaida kabisa. Ukizungumzia kwenye vilinge ama kwenye vijiwe, tunasema maisha ya uswahilini. Swali limekuwa ni moja tu, limekuwa likisumbua watu wengi wakiulizana na majibu yake hayajapatikana barabara. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke, yani kati ya baba na mama, wewe unadhani ni nani anastahili kutoka nyumbani kila panapokucha asubuhi na kwenda kutafuta riziki, nikimaanisha kwenda kufanya kazi ili apate kipato kwa ajili ya kuja kutunza familia? Unadhani nani anastahili kutunza familia? Je, ni baba au ni mama? Hapa ni sehemu maarufu sana Morogoro, na ukiangalia baadhi ya watu ambao niko nao hapa ni watu maarufu sana, na tutakwenda kuzungumza mambo mengi na kila mmoja atasema namna ambavyo anaona. Tukianza na kaka mkubwa hapa, habari yako bro?
Safi, habari ya shughuli.
Ni njema tu. Unakufahamu kama nani?
Naitwa Ramadhani Omari Kingalu.
Umaarufu kama nani?
Kingalu.
Kingalu kama Kingalu, ya. Una mahusiano yote na Chief Kingalu?
Ya, ni babu yangu.
Ala, hii imekaa vyema sana. Tunataka kufahamu kuhusiana na kati ya mwanaume na mwanamke, yani baba na mama, nani anastahili na ndiye anayefaa na ndiye jukumu lake kwenda kufanya kazi ili aweze kutunza familia?
Baba ndo anastahili kwenda kufanya kazi kuitunza familia, ijapokuwa katika maisha sasa hivi watu wote ni wafanyaji kazi. Mama anafanya kazi, baba anafanya kazi. Inapotokea kama baba ni mfanyakazi, mama ni mama wa nyumbani, baba atastahili kuamka asubuhi kwenda kuhangaikia ili watoto wapate riziki. Na ijapokuwa mengine wazazi, baba mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, basi mna jukumu la kuamka wote asubuhi na kwenda kulitengeneza jukumu la taifa ili familia iweze kuendelea.
Wow, sawa. Kwa hiyo tumegundua Bwana Kingalu kwamba pamoja na kudadavua uzuri sana, lakini jibu ni kwamba mwenye haki ya kufanya hivyo ni baba na si mama. Mama mpaka itokee labda, lakini baba ndio anahusika haswa kwa 100%, si ndio?
Ndio kabisa, kwa sababu hata kwenye vikao vya familia unavyoona vyovyote kile, mtakwenda kwenye vikao vya familia, lakini mama ni mfanyaji kazi, hata kama mama ana pesa yake, lakini kwanza kwenye kikao atamweka baba ndio muongeaji, japokuwa hata kama hana kazi, lakini ni mke wako, wewe una kazi, yeye ana kazi, lakini baba atapewa kipaumbele cha kuongea mambo ya familia, haijalishi kwamba yeye ana kazi.
Ana kazi.
Mimi nitajibu tu kiufupi, nitasema kwamba hata uumbaji ulipotokea sawa, aliyebeba jukumu zima la kutunza na kulisha familia ni mwanaume, kwa sababu mwanaume aliambiwa atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Tofauti na hapo ni possible.
Hili swala ambalo limekuwa likitupa shida sana, tumeulizana mara kadhaa na kila mtu anajibu vile ambavyo anavyoona yeye. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume, wewe unavyoona nani anastahili ndiye afanye kazi na alishe familia na itunze familia?
Kwangu mimi naona mwanaume ndo ana hilo jukumu.
Kwa nini mwanaume na sio mwanamke?
Maanake mwanaume ndo kichwa cha familia.
Ni hivyo tu, haina mambo mengi.
Haina mambo mengi.
Huyu bwana yeye hajataka mambo mengi, kasema yeye anaona mwanaume ndiyo kichwa cha familia na anastahili atunze familia na hata kazi afanye yeye. Kati ya mwanaume na mwanamke, unadhani ni nani anastahili kufanya kazi na kutunza familia?
Mwenye majukumu ni baba. Baba ndio kichwa cha nyumba, na hata vitabu vitakatifu vinasema mume ndio kichwa cha nyumba. Kwa hiyo baba ndio mwenye majukumu ya kuitunza familia. Kwa hiyo mama kazi yake yeye ni kuiangalia familia, lakini baba kazi yake ni kuitunza familia, kujua namna gani wanaweza kaishi pale nyumbani. Ndio jukumu la baba hilo.
Wow, kwa maana hiyo hapo jibu ni baba.
Jibu ni baba.
Kwa upande wangu mimi nahisi kama mwanaume ndo natakiwa nikapambane ili familia yangu iishi, kwa sababu familia ikizorota lawama zote kwangu, unajua. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kwenda,
Yaani familia ikizorota lawama zinaenda kwa nani?
lawama zinakuja kwangu mimi kama baba.
Kwa mwanaume.
Ya.
Kwa nini kwa mwanamke zisiende?
Kwa mwanamke haziwezi kwenda kwa sababu ile ni familia yako, moja kati ya jukumu lako mzee.
Ushaelewa? Kwa hiyo jukumu langu mimi Mnyamwezi kwenda kupambana ili familia yangu iishi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye moja na mbili mimi naona kama mwanaume ndo anastahili kwenda kutafuta hela iliko, alete maskani, apange mipango, mwanamke aipange mipango, familia iende.
Mwanamke leo hata kama akiwa anafanya kazi, mshahara wake mwanaume haukuhusu. Sawa. Wewe anaangalia tu kazi yake.
Kwa hiyo jibu tunalipata kwamba nani anastahili kwenda kufanya kazi?
Mwanaume anastahili asilimia zote. Mwanaume anastahili apambane, atafute kipato familia yake. Iko hivyo yani.
Sasa mwisho wa siku tumepata jawabu, lakini bado hatujapata majibu kutoka kwa wakina mama. Wakina mama wao wanasemaje? Sasa hapa ninao wakina mama hawa, sio tu wakina mama, ni wajasiriamali, ni wamama ambao hawakaikai kizembe, wanafanya kazi, wanajishughulisha. Kwa hiyo hii inawahusu kwa namna moja ama nyingine. Kabla ya kupoteza muda niongee kidogo na shosti hapa. Tutambuane kwa majina kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Amejibu kwa madoido poa. Wanakuita nani?
Dada Mariam.
Anaitwa Dada Mariam, kama ambavyo mwenyewe ameongea kwa Kiswag. Hivi tunaomba utusaidie, kati ya mwanaume na mwanamke, unadhani nani ndiye anastahili kufanya kazi na kutunza familia kati ya watu wawili, mwanaume au mwanamke? Kwa wewe unavyoona,
Mimi ninavyoona mwanaume.
kwa nini mwanaume na sio mwanamke?
Mwanaume ndo jukumu lake, anatakiwa atunze nini familia. Sisi wanawake ni tunasaidiaga tu. Kama mwanaume alieleweki, unapambana zako.
Wewe umesema kwamba ukiona mwanaume aeleweki unaachana naye, ina maana huwezi kumvumilia mwanaume.
Sasa mtu kama aeleweki, jamani, hela shida. Ufanya hivi, si bora utafute mwenyewe kazi ufanye, unatunza familia, unapita hivi.
Kwa hiyo lakini jibu lako tumelipata kwamba wewe unaona kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume ndiye anastahili kufanya kazi na kuhudumia familia, si ndio?
Ndio.
Habari yako?
Safi, habari yako?
Njema, unakutambua kama nani?
Naitwa Josephina.
Josephina. Sawa, wewe ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Kwa sisi ambao tuko Morogoro muda mrefu tunafahamu namna ambavyo unapiga kazi, unatafuta mkate wa kila siku. Kuna swali ambalo limekuwa linatusumbua sana kwamba kati ya mwanaume na mwanamke, wewe kama Mama Josephina, unadhani nani anayestahili kufanya kazi na kutunza familia kati ya mwanaume au mwanamke, yani baba au mama, nani anastahili?
Ngoja kwanza nikukatishe kidogo. Kwa zamani pia ilikuwa inafahamika mwanaume ndo anayestahili kutunza familia kwa zamani, lakini kwa sasa hivi mwanamke anastahili naye kutunza familia.
Kwa zamani.
Kwa saizi mwanamke anatunza familia vizuri na anailea vizuri, kwa sababu wanaume wa sasa hivi wengi hawawezi kutunza familia zao, na wengi wanazitelekeza familia zao, wanachaniza watoto, mama anapambana ili watoto wake wapate riziki japokuwa kidogo. Kwa hiyo wanawake wanaweza kutunza familia, wasiogope eti oh, mwanaume anaweza kutunza familia. Hapana, wanaume waliokuwa wengi saizi hawawezi kumudu kutunza familia zao. Saizi waliopo wengi wanatunza familia ni wanawake tu. Mwanaume saizi hatunzi familia. Kwanza ukimwambia akija hata kuoa, ukimwambia na watoto wawili, mimi nihangaika na familia kazi gani? Nikaanza kutunza familia, mimi siwezi. Familia yake tu muda mwingine inamshinda. Kwa hiyo saizi waliobaki wanaume wanaotunza familia ni wachache, 100%.
Sasa narudi kwenye msingi wa swali langu Mama Josephina. Kwa wewe unavyoona sasa, wewe kama wewe Mama Josephina, kati ya mwanaume na mwanamke, unadhani nani anastahili kutunza familia na kufanya kazi na akaitunza familia?
Mwanamke anastahili na anaweza.
Kwa hiyo unasema ni mwanamke ndiye anastahili
Na anaweza.
na unaweza.
Naweza kwa sababu ninayo, ninaweza.
Basi sawa, sisi tunaendelea. Hii ni Kunguge TV Online. Cha kufanya, ingia YouTube pale, subscribe YouTube channel ya Kunguge TV Online, bonyeza alama kengele uwe ni wa kwanza kabisa kuona interview zote, habari zote na kuweza kuona matukio mbalimbali yanayojiri duniani time zote. Chukua simu yako ya mkononi ambayo ni smartphone, moja kwa moja nakwenda pale kwenye YouTube, alafu ni rahisi sana. Unaandika pale Kunguge TV, moja kwa moja una subscribe. Si umenielewa vizuri? Mimi naitwa Zombie Presida. Check it out. Bado tuko live, tuko around this town. Bye bye.